Basi mimi nimefurahi juzi,
I'm so joyous,
furaha kubwa sana.
a very great joy.
Tuliomba hapa wiki juzi, Alhamisi ya juzi,
We prayed the last Thursday here.
matisho mawili yanatesa ulimwengu huu,
We had two frights in the world,
kansa na sukari, kansa na sukari.
the cancer and diabetes. Cancer and diabetes.
Mpaka nikaona gazeti wameandika kwamba vifo vingi ni kansa, hasa kwa wamama na kwa wazee, lakini wingi kwa wamama,
And I had seen in the magazine that so many deaths are due to cancer, especially to women and the old one, but mostly in women.
na sukari inatesa dunia hii.
And the diabetes is in the whole world.
Tuliomba hapa Bwana Mungu wetu
We prayed here
atuokoe na tauni hizo mbili,
to save us from all those, the cancer and diabetes.
kansa na sukari. Wengi wanakesha, hata usingizi hamna, hata kukicha asubuhi ni usingizi,
So many people are transnighting and they cannot sleep
maana ni kwenda msalani na kurudi kwenda msalani.
because they have to go to the washroom to and fro, to and fro.
Utaona mtu anashindwa kulala mchana, anashindwa, hawezi, ni usingizi mwingi,
You'll see one will have so much insomnia
na ni magonjwa hayo hayo ya sukari na nini.
because of this diabetes.
Na wiki juzi tukaomba Alhamisi kwa wale waliokuweko,
And we prayed last week on Thursday for those who were with us.
tukikumbuka baba missionary aliomba mwaka wa 92, kulikuwa na tauni ya ukambi ambayo ilikuwa imekuwa tishio sana
We remember missionary prayed in 1992. We had the measles that was frightening the world, in the world.
duniani kote. Na mwaka huo mwisho mwisho wa 92 ulimaliza watoto wengi sana sana, maana ulikuwa umekuwa tishio kwa ulimwengu wote.
At the end of that year, so many kids died. It was frightening to the world.
Hata mwana akishikwa na ukambi ilikuwa ni wasiwasi kwa mzazi, mpaka uone umetoka nje, umetoka no.
And once a kid gets measles, you are so worried as a parent that
Ndio unaona basi mwanangu amevuka, ndio uone mwanangu amevuka sasa.
then you'll see that your kid is now fine.
Na ilikuwa kila mmoja anatamani angaa mwana ashikwe avuke tayari, maana ilikuwa ni lazima ushikwe na ukambi
And most of them wanted the kid to have the measles for it to be through.
ndio ujisikie mwanao yuko salama.
Then you'll know that your kid is safe.
Baba missionary akaweka maombi mwaka huo
Missionary prayed during that year
wa 92 mwisho mwisho, Mungu atuokoe na tauni ya ukambi, na Mungu wake alisikia.
in 1902 that the God should save us from the disease. And his God heard us.
Kutoka mwaka huo mpaka leo kumenyamaza,
Since that day to date, it's no longer there.
kumenyamaza
It's no longer there.
kwa kweli, kumenyamaza.
It's no longer there.
Naamini hata ukienda kuangalia rekodi, ukiangalia rekodi ya wauguzi,
I believe when you go to the hospital's records, the word measles, it's less.
neno ukambi hakuna rekodi sana kubwa huko. Kulinyamaza kutoka mwaka huo mpaka leo, hata ukambi tumesahau.
It was silent since that year till to date. We have forgotten about measles.
Na ilikuwa ni lazima mwana ashikwe, ni lazima hata kama uko mkubwa tena, kama hukushikwa utotoni mpaka ushikwe.
It was a must for a kid to have that disease. No matter how grown you are, you have to get the measles.
Lazima hii mpaka mateso inatoka wapi?
Why should it be a must for you to have it?
Kwa maombi ya mwanzilishi.
By the prayer of the founder, we have peace today.
Leo ni amani, leo ni amani, watoto wanazaliwa, hata waende masekondari, hata wanaoa, hata wazae, hata wapate wajukuu.
We have peace today. Kids are being born and they are okay and they are getting married and they are joyful and they get grandchildren.
Ukambi shetani huyo kwa jina la Yesu, kwa maombi ya mwenye haki.
The measles was gone in the name of Jesus by the prayers of the righteous one.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Yatupasa kumshukuru Mungu.
We ought to thank God.
Na juzi tukaomba, na yeye alisema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa.
We prayed the other day, and he said we pray, and you'll get, knock and you'll find.
Na yeye Mungu ameanza kazi.
And he has started the work.
Nilipata ushuhuda juzi kutoka Likoni. Likoni hiyo ina maneno.
I got a testimony from Likoni.
Mhubiri akapiga simu juzi,
A pastor called,
anasema hapa Likoni kulikuja mama juzi.
said a mother came to Likoni, a mother
Mama anaugua ugonjwa wa kansa ya kizazi.
who had cancer.
Amezunguka huko na huko, lakini akaja hapa juzi anasema hivi.
She had traveled here and there, but she came to Likoni.
Sasa nikamshuhudia sana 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 sana.
So I testified.
Ni mhubiri anasema hivi.
That's the pastor saying that.
Kamshuhudia, akaamini, tukaomba.
I testified to her. She believed. We prayed.
Anasema baada ya maombi alienda nyumbani huko, kukazuka mateso makali ndani ya tumbo lake.
He said after the prayers, she went home, and there were so many sufferings in her stomach.
Na alikuwa ana date amewekwa ya kwenda kufanyiwa operation ya kizazi.
She had been given a date for an operation.
Sasa kabla ya siku hiyo, baada ya maombi,
But before that, after the prayers,
kukazuka mateso makali sana.
there were so many sufferings.
Kumbe mateso hayo ilikuwa ni operation ya Bwana Yesu.
So the sufferings were an operation of the Lord Jesus.
Ikabidi apelekwe kwa wauguzi.
He was taken to the doctors.
Basi ikawa ni awekwe damu, ikawa ni awekwe afanyiwe operation.
She was supposed to be operated on.
Lakini walipoangalia ana upungufu wa damu.
But if they looked at her, she had no blood.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini baada ya yote,
But after that,
siku ya operation ilipofika,
during the operation date, when they examined her, they saw that she couldn't be operated on.
walipopima kweli wameona hawezi kufanywa operation. Lakini walipopima vile walivyoona,
But after the examining her, what they saw,
hata ndio wamwagize aje kwa operation
so that she comes for the operation,
ili wamfanyie hivyo kwa sababu ya hicho shida ya kizazi cha uzazi, kansa ya kizazi.
so that they operate her, so that they operate the cancer.
Walipofanya vipimo vyao wakaona ndani ya kizazi cha huyo mama Bwana Mungu wetu
After examining her, they saw the lady in the stomach, the Lord our God has healed her.
amemponya, hakuna kansa. Ule uvimbe waliouona ndani ya kizazi chake ambao ilibidi afanyiwe operation, wakaona uvimbe huo hakuna kitu, hakuna.
The swelling that was there in her stomach that had, they saw there was no swelling in her stomach.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakaona uvimbe huo hakuna kitu.
There was no swelling.
Wakamwambia mama, sijui wewe ulifanyaje, maana ule uvimbe tuliouona hamna, enda nyumbani.
They told her, Mama, I don't know what you did, because the swelling that we saw is no longer there. Go home.
Haleluya.
Amen.
Nikamwambia pasa, umeshuhudia kweli.
I told Pastor she has really testified,
Hata akanitumania picha kwa WhatsApp ya huyo mama.
and she sent pictures on WhatsApp.
Akasema na mama huyu si kwamba ni mgeni kwa Miracle.
And it's not like she's a visitor in Miracle.
Alikuwa humu akatoka.
She came here, then went out.
Kwao ni huko Mwangaraba.
She stays in Mwangaraba.
Hata aliolewa humu kwa ndoa, anasema hivi.
She was prayed for here,
Tena aliolewa humu. Lakini akaja akarudi nyuma.
but she came and backslid.
Namwambia sawa.
I told her it's okay, but that testimony,
Lakini ushuhuda huo tunautaka mwenyewe aje huku Mariakani.
we want her to be physically present in Mariakani during the end month.
Uje naye huku Jumapili ya mwisho wa mwezi. Amen.
Amen.
Lakini kwangu nikawa na amani ya kwamba maombi yetu tuliyoomba hapa, Mungu wao atuokoe na tauni ya sukari na kansa katika mili ya wanadamu wote duniani.
But I was at peace that the prayers that we made, the God of our founder to save us with all this plague of cancer and diabetes in all human beings on the world, to take away this fear, this fear to be taken away, diabetes and cancer and all the works.
Tisho hili Bwana atuondolee. Matisho haya Bwana atuondolee. Sukari na kansa na kazi zake zote. Na Bwana ameanza kazi.
And the Lord has begun a great work.
Bwana ameanza. Na Bwana Mungu wetu ameanza kazi.
And the Lord God has begun doing it.
Na Bwana Mungu wetu ameanza kazi.
And the Lord God has done it.
Kama alivyotuponya magonjwa ya tauni, tauni ya ukambi, tunaamini Mungu wetu huyo huyo ameanza kazi.
As he saved us from the plague of measles, we believe the same God has begun the work.
Maana yeye alisema ombeni mtapata, tafuteni mtaona, bisheni.
He said that we pray and we shall receive. Seek and you shall find.